Oya, karibu katika chaneli yetu ya Swahili TV. Ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha, sio umetisha tu, utakuwa umetisha kinoma. Sasa unajua kule mjini Instagram amepamba moto mara baada ya Harmonize TZ. Unajua right now yuko USA Marekani, na ameshafanya show nyingi, show kama mbili hivi ameweza kufanya. Kuna ambayo alifanya kule Arizona, lakini majuzi hapa alifanya show huko mjini Phoenix bana, alifanya huko mjini of course Phoenix, wanapita Phoenix la Consolidator Harmonize TZ bana, naomba ile show ilikuwa ni ya kibabe sana na aliweza kupata fans wengi, mashabiki wengi sana ambao waliweza kuhudhuria ile show and walikuwa ni wengi sana of course kwa jinsi mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana wa Harmonize kwenye hiyo show yake. Unaambiwa bwana show hiyo ilikuwepo ni kali kwa sababu mashabiki wengi sana walikuwa wanatamani angalau basi wapate Harmonize na waweze ku take naye picha, waweze kupiga naye picha nini. Harmonize TZ unajua yeye anakuwa ni mbadi sana. Ibra naye of course alitisha sana, Harmonize TZ alitisha zaidi na alijikusanyia pesa nyingi sana kwenye hiyo show, madola. Utaona kabisa picha moja alivyokuwa amelala na pesa zimemzunguka kila mahali. Of course ni hatua kubwa sana ambayo Harmonize ameweza kuifikisha. Sasa Harmonize TZ tumepata taarifa kuwa ametangaza siku ambayo atakwenda kuachia I mean album yake ambayo inaitwa High School ambayo alikuwepo amesema atakwenda kuachia mwezi Oktoba. Amesema atachia Oktoba High School bana, noma sana albamu hiyo bana, Oktoba ndio itakuwepo released hapa Tanzania. Unajua mashabiki wa Harmonize nafikiri walikuwa wanatamani sana kusikia taarifa nzuri kama hizi, taarifa ambazo Harmonize TZ atatoa albamu yake ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana kwa hamu mwezi Oktoba. Oktoba mwaka huu itafuata Afro East iliyotoka Machi 14, 2020. Bwana, watu wengi sana nafikiri album ya Diamond Platnumz, album ya High School imekuwa ikisubiriwa sana na baadhi ya mashabiki wa pande hizo mbili wa Harmonize na Diamond Platnumz. Siku ya leo Harmonize ametangaza albamu yake mwezi wa 11. Kwa hiyo watu wakae tayari tayari na wasubiri Harmonize TZ atakwenda kuachia albamu ya namna gani na itakuwepo na nyimbo za namna gani na nyimbo hizo zitaweza basi kupokelewa na watu ama vipi? Utakumbuka albamu yake ya Afro East iliweza kupendwa sana na kutazamwa sana hapa East Africa. Unaona kabisa nyimbo ambazo zilikuwepo kule ndani, nyimbo of course zilikuwa kali, Bedroom, Fall in Love, nyimbo kibao sana zilikuwa kali. Sasa hatujui ni wasanii gani ambao this time watakwenda kushiriki katika album, lakini tulisikia kuwa Alikiba, I think Wizkid, wasanii wakubwa, Davido, ni taarifa ambazo tulizisikia Harmonize huenda atakwenda kutoa nao collab au tutaweza kuwaona kwenye hiyo album yake ambayo ametangaza atakwenda kuiachia Oktoba mwaka huu kabisa. Kwa watu wakae attention kusikia au kujua ni album ya namna gani na itakuwepo na mashiko gani au itakuwepo na ukali gani, unajua unyama gani, ni maunyama gani ambayo tutaenda kuyakuta katika hiyo album ya High School. Jina lenyewe ni High School bwana. High School ni maana yake nafikiri wote mnafahamu high school, yani darasa la juu. Sasa darasa la juu kwenye hii ngoma bwana, kwenye album nafikiri pia itakuwepo ni ya darasa ya juu, itakuwepo ni ya kiwango cha juu zaidi.
Au sio? E bana, Harmonize TZ ametisha sana kuweza kutangaza kitu kizuri sana ambacho kita wafanya mashabiki zake, mafansi wake waweze basi kukaa chini na kuwa na pressure bana, lini album hiyo itakwenda kuachiwa. Na sasa hivi mashabiki zake wanatamani hata mwezi wa 10 ufike tu haraka, kwa sababu albamu ya Harmonize TZ nafikiri itakuwa ni kali sana, sababu kwa jinsi alivyokuwa amefanyia promotion alivyoenda kule Marekani, nafikiri Marekani alivyoenda kule, I mean South Africa, of course ndo basi aliweza kufanya mchongo mzima wa hiyo album. Marekani huko ameenda kwenye show, kuna jinsi gani ambavyo anafanya huko kwenye show Marekani, ni kitu kizuri sana ambacho anakifanya Harmonize for this time. Harmonize wa Konde Gang, Konde Gang for life, au sio? Mimi naitwa Lil Brown Official. Ukitaka kupata taarifa zangu usisahau kusubscribe my YouTube channel. Ukifanya hivyo utakuwepo umetisha sana, sio umetisha, utakuwa umetisha kinoma noma. Natumia We Swahili TV, hapo ndio utaweza kukuta taarifa zangu, utaweza kupata yale yote ambayo yanahusiana na mambo yote ya huko kwenye mitandao ya kijamii, especially wasanii mbalimbali, Harmonize TZ, Diamond Platnumz. Taarifa zote utakwenda kuzipata, utakwenda kujua albamu yake Harmonize TZ itakuwa vipi. Wewe fanya tu kufuata au kuchagua We Swahili TV iwe chaguo lako la kila siku, na subscribe hapo, usisahau kutoa komenti, na pia basi usisahau basi kuangalia zaidi, ili basi tuweze kuwa pamoja kabisa na uwe miongoni mwa washiriki wa We Swahili TV. Bwana, see you next time, stay safe, bye bye.